Tunang'oa nanga na taarifa ambapo masomo ya zaidi ya wanafunzi 300 katika shule ya msingi ya Soitpus Samburu Kaskazini yametatizika kufuatia kufungwa kwa muda kwa shule hiyo kwa hofu ya usalama. Hii ni baada ya uvamizi wa punde ya wezi wa mifugo waliovamia shule hiyo na kumjeruhi mtu mmoja. Boniface Barasa ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Samburu.
SoitPus Samburu Kaskazini, madarasa yamesalia mahame, ukiwa ukitawala, walimu na wanafunzi wakiwa wamekimbia kwa hofu ya usalama. Usiku wa kuamkia leo, majangili wa wizi wa mifugo walivamia shule hii na kumjeruhi mke wa mwalimu.
Na watoto zaidi ya 300 pamoja na ECD primary ikiwa na junior. So jana tulishambuliwa, tulipigwa risasi. Hata mwenye alipigwa mama huyo wife ni wife ya mwalimu wangu wa ECD ndo alipigwa. In fact tulipigwa risasi mpaka tulikuwa tunaingia chini ya vitanda. As we talk now, learning is not taking place.
Hii shule jana ilipigwa risasi jioni. Huyu mwalimu mkuu alinipigia mimi simu akiwa chini ya kitanda. Ananiambia, "Mheshimiwa, unasikia risasi?" Namwambia ninasikia marisasi. Hiyo ni situation ambayo katika hii Kenya ya saa hizi hatuwezi kubali.
Shule hii sasa ikisalia kufungwa, masomo ya makumi ya wanafunzi imesalia kwenye njia panda majuma mawili baada ya ufunguzi wa shule.
Kutokana na hiyo vita ya jana, shule tumefunga, watoto wametoroka pamoja na wazazi, hakuna mtu amebaki kwa hiyo shule leo. Walimu hakuna, watoto hakuna, na hata wazazi wale wa hiyo kijiji.
Uvamizi huo wa punde pia umezidisha hofu miongoni mwa wakazi wa kijiji hiki, makumi wakilazimika kufunganya virago na kukimbia makwao.
Watoto wamehama, wazazi wamehama kwa hiyo shule. Hakuna sai mtu hata anakaribia hiyo shule kwa sababu tunaogopa hata kupeleka meeting kama hii pale, tunaogopa tunapigwa.
Serikali ikae hapa atusaidie, ndio watoto wasome, ndio watoto yetu wasome, sababu sijui pahali nitaenda.
Toka mmoja ule alikuwa hapa, tutaongeza wengine ndio waweze kupatiana usalama kwa ile shule ya SoitPus, na pia tumeweka mikakati ya kuhakikisha kuna usalama kwa hii barabara ya Baragoi kwenda Maralal.
Ziara yetu ya chini ya dakika 10 shuleni humo ilikatizwa ghafla, tukilazimika kuondoka upesi. Shambulizi hili linajiri siku chache baada ya uvamizi wa Morijo uliopelekea kuuawa kwa polisi wa akiba. Hofu hii inapozidi kutanda eneo hili, wazazi na wakazi wa hapa wanaitaka serikali kuimarisha usalama ili masomo kurejelea hali ya kawaida. Boniface Barasa, shule ya msingi ya SoitPus, Samburu Kaskazini.